Baada ya ushindi wa jana wa timu ya Kundemba, Kundemba amesogea juu, kwa maana utofauti baina yake Kipanga na timu hii ya Kundemba ni alama moja tu. Kundemba ana alama 30 na namna walivyotawanyika unaona kabisa mfumo wale viungo watatu Yusuf Suleiman Jusa, Mekone Valen Kaboma, Shafi Moshi, Shafi Moshi, Shafi bado kuna bole pale vizuri kabisa. Amekiwa ni Valen Kaboma, nafasi nzuri, ametenda madhambi mapema tu. Ameweka mpira mbele mrefu, Marcelino Thomas, Santos Thomas Marcelino, sura imetabasam, sura imetabasam, alikiwa kwenye njia tamu ile, kazi yake ikawa ni kutumbukiza tu mpira kwenye kimia. Mwangalie mlinda mlango alivyosimama pale, imewekwa mbele, nafasi nzuri tena hapo Oscar na mlango ametokea, ameuwini mpira vizuri, wenyewe wanamuita Tege, ameingiza cross ndani ile, Laurian amekataa, imepigwa tena. Nevadelin anaelewa kasi yake, Nevadelin ameweka pasi ile, Hamad jaribu kulazimisha ndani, hakuna mtu, mlinda mlango haikumpa tabu. Kasim Sarhan, Sarhan, nice trying kwake Sarhan, mengeza ndani refu, mlinda mlango ameonyaka mpira ule pale. Kwa nazi na mchuzi ni wanazi pia. Musa, kasi nzuri kabisa, jaribu kutanguliza ule Musa ndani ya kisanduku, Musa cheza mlinda mlango vizuri kabisa, kona ndani kule kuna watu wawili, imesha kwa cross tamu, mlinda mlango amecheza tena kona nyingine. Kijana ambaye amepita pia katika akademi za Kambiaso kabla kuja hapa, amecheza mpira haraka haraka kwake Musa. Musa Mustafa Said mwenye Burhana amesokomeza ndani kule, imepigwa kichwa lakini kimekwenda nje, shagala bagala. Na huu ni mdundiko, na ukumbuke pia timu za majeshi kongwe ni mbili, timu ya polisi ya Zanzibar na timu ya KMKM. Kasi yake inaweza kumpa tabu Masud. Neva Adelin, Neva Adelin amejaribu kuweka vipasi ile pale ndani, huku ameondosha Abubakar Modini Ali Abu Kahile. Ya pili wakiwa ni wao ambao wamechukua bingwa mara saba. Imepigwa moja ile pale, imekosa macho. Imewekwa cross ndani ile. Haya, nzuri kwake Kasim Tege, amepokea ile. Tege ajiseti seti, ingiza cross na mlango ametokea. Mpira ule pale bado uko juu juu na mbali, jaribu kupiga acrobatic kick, imekataa ile. Kasim amelazimisha ndani tena, lakini mpira umetoka nje. Kumba Kumba umeshapigwa mpira mrefu juu juu. Na dakika 45 za kwanza amezitamatisha Rashid Farahan Isa, lakini ambao watakwenda kulianza boli kwa dakika 45 za pili na timu ya Mlandege na ambao Shafi mpangizo, pasi nzuri kabisa ni Valen Kaboma kutoka mpira nje, jaribu kuondoka nao mpira pale Kumba na Valen Kaboma, Kaboma jaribu kuipiga juu juu, ile imekataa Kaboma. Neva Adelin Kaboma, Neva Adelin Kaboma, kasi nzuri ile pale, mengi ndani, nafasi nzuri, hakuna mtu bado. Shafi Moshi anakwenda kuilevel scoreboard, alafu anakwenda kuogongea kofi hivi, anamwambia
Dakika 94 timu ya Kipanga wanasawazisha bao lililofungwa na Shafii Moshi Hassan aliyevalia jezi nambari 29.
sisi ndio watu wa mpira, sisi ni wamba kweli kweli.
Mlandege 1, Kipanga 1.
Alikiwa mpira ule cross chini chini, Ukamchanganya mpira Abdullah Yusuf Janja, Shafi Moshi akapiga semi volley ile mguuni mwake ilijaa kweli kweli, 1-1, Kipanga 1, Mlandege 1. Dakika ya 54 kipindi cha pili. Mashabiki wa Mlandege nao wamelala, nafasi yake inachukuliwa na super sub wa timu ya Mlandege Fahad Musa Hassan. Mpira kwake Komba, magizo ndani vizuri, Shafi mambo umeshaotea Shafi. Matendo madhambi tena, Neva Adelin Kaboma na Masud ameshekwa sawa sawa vizuri, bole kidondoka tu tuwepo, imewekwa ndani na Komba. Abubakar Abu Kahil amelitoa mpira nje na mpira unakuwa ni kona. Watu wanafanyiana purukushane purukushane za hapa na pale. Ngizo cross, mlinda mlango amenyaka, imewekwa ndani ile cross, mlinda mlango mpira ameunyaka vizuri. Kwa mara ya kwanza Mlandege ilichukua ubingwa mwaka 1996, ikachukua ubingwa mwaka 1997, kuja kuchukua tena ubingwa msimu mwaka. Nafasi nzuri pale, oh! Oscar Evaristo Sika, Oscar Evaristo anazitikisa wavu na anaandika bao la pili. Ilikuwa kama vile kurukaruka kwa urimbo hivi, wanabaki kujishika kichwa tu wachezaji wa timu ya Kipanga, hawaamini macho yao
13 anaenda nje, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji aliyevaa jezi nambari 2.
ambazo amezitumikia. Lazima kupe tabu, kimwekea tu kwenye njia, yeye anakimbia kwelikweli kama duma ule. Imewekwa ndani tena, akataa kona. Kona hiyo anakwenda kuichonga Kasim, ameanza kona fupi, Kasim jaribu kupiga ndani ile pale, Kasim nafasi yake inachukuliwa na Shaban Hassan Bonde.
Mabadiliko kwa upande wa Kipanga, Hamdan.
Mabadiliko yanafanyika, Sabri Ramadhani China, mpango kazi huo uangalie vizuri kabisa. Lanso na kabumbu, mambo amekuwa mengi, amekwenda kupewa kadi ya njano Lanso, ile haikuwa na shaka, straight yellow card. Na huu ni mpira wake wa kwanza kuucheza Abdullah Lanso. Mdundiko vivyo hivyo, haujalala nao, unagongwa kweli kweli.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.